Jijini Mwanza, mtendaji mkuu wa chama cha wakulima nchini Alliance for Africa Farmers Party AAFP Rashid Rai anasema japokuwa chama chake ni chama cha upinzani, lakini sio kila jambo linapaswa kupingwa na hata kama limefanywa kwa ajili ya maendeleo nchini. Amesema sherehe za uhuru kwa mwaka huu zilizofanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza zimeonyesha mageuzi makubwa kwa mkuu wa nchi kuweka wazi kile kilichofanyika katika kipindi husika.
Kubwa zaidi ambalo kama chama tumeona lazima tuseme. Mimi kama nilivyosema, tumekuwa tunashuhudia tuna sherehe nyingi. Unakwenda kwenye maadhimisho ya sherehe ya uhuru au muungano, mnaangalia gwaride, mkimaliza kuangalia gwaride, mnakwenda, zamani walikuwa wanaita mchapalo, mnakwenda Ikulu pale, mnatafuna maandazi, mnaondoka nyumbani. Hakuna chochote. Lakini kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametumia sherehe za uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza na wananchi. Hili ni jambo kubwa sana, lazima tuseme, haijawahi kutokea. Kote tumezoea huko kote. Tunakwenda pale uwanja Taifa, tunaangalia gwaride, tukitoka hapo jioni mchapalo Ikulu, tunatafuna maandazi, tunatafuna korosho, tunatawanyika nyumbani. Hakuna maneno. Lakini kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais anatumia sherehe za uhuru kuzungumza na wananchi, kuwaeleza wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea.
Upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Zanzibar, Rai amesema Rais wa awamu ya 7 na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa muhimili wa muungano na maendeleo kwa ujumla.
Kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika, Rais wa Zanzibar amehudhuria na bado yupo upande wa bara, upande wa Tanzania bara, akiendelea kushughulika na shughuli za serikali, kufungua miradi mbalimbali. Hili nalo ni jambo zuri ambalo kimsingi kama chama hatuna budi kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushiriki wake wa sherehe ile ya uhuru, lakini pia na hatua yake ya kuendelea kushughulika katika miradi ya maendeleo, kukagua au kuzindua miradi ya maendeleo kwa upande wa Tanzania bara.
Uongozi wa chama hicho mkoani Mwanza, mbali na kusifu maandalizi na mafanikio ya sherehe hizo, umewataka wananchi kuiunga mkono serikali kwa kufanya kazi.
Rais wetu ni mchapakazi. Maadhimisho ya uhuru yamekwisha, sasa wakulima wakalime, wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii. Kusiwepo watu wa kukaa vijiweni afu tunalalamika kwamba vyuma vimekaza. Tuliokaza ni sisi wenyewe. Twende tukafanye kazi. Tumuunge mkono rais wetu. Tunamwona rais wetu anavyopambana. Basi tumuunge mkono, tumtie moyo.
Sherehe za uhuru wa miaka 58 na 57 ya Jamhuri zimeandaliwa kwa pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa na kuhudhuriwa na asilimia 98 ya vyama vya siasa. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.